I ain't feeling well and I'm pregnant, so I couldn't make it all the way. Please bear with me. Next time I will come. You have a blast with my husband.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, huyo ni mkewe VJ Patelo anayefahamika kama Diana Dee, ambao walitrend a few months ago wakati ambapo walifanya harusi ya kimataifa, harusi ya kigeto, ambapo harusi yenyewe iliwakosta half a billion na ni kitu ambacho kiliwashangaza wengi kweli kweli, na ikawa kwamba walispend a lot katika hii harusi. Hata ukiangalia vyema kabisa, rings ambazo walizivalia wakati wa harusi zilikuwa zinakosta over 1 million Kenyan shillings pale. Na ukiangalia vyema kabisa pia Patelo, chains ambazo huzivaa pale inasemekana zina cost over 1 million Kenyan shillings pale. Kwa hivyo ni familia ambayo hivi sasa iko na mihela kweli kweli. Na kutoka hawa wawili waweze kuoana, wamekuwa wakionekana pamoja, wamekuwa very compatible, their chemistry imekuwa beyond measure, yani mapenzi imekuwa ya dhati. Na kile ambacho wengi hawako wanakitarajia ni kwamba eti Diana Dee angepata ujauzito haraka sana wa VJ Patelo pale, na hii imeweza kupelekea Diana Dee kuweza ku respond kwa mahaters na kuweza kuwanyamazisha kweli kweli, ambapo alienamena kusema kwamba yeye ni mjamzito. Na ni news ambazo zimewashangaza wengi kwa sababu ukiangalia hawa wawili wako na umri tofauti. Dee ni mzee kidogo kuliko Patelo, na ni kitu ambacho kimekuwa kikifanya watu wengi hasa wanadada kuweza kumchimba sana VJ Patelo kwa sababu hakuweza kuwachagua pale, na pia wanaume wamekuwa wakimchimba VJ Patelo kwa sababu ya kuwa na mpenzi ambaye ni mzee kidogo kumliko pale. Lakini histori ya wao kuwa wana expect mtoto wao wa kwanza kimeweza kufanya wengi wakaweza kureact pale. Wacha tuangalie jinsi ambavyo Wakenya walireact. Aisha akasema, kwani kuwa na mtoto wa 20 years means mtu ni mzee? Nyi watu mnapenda kuoverthink tu sana. D mini boys, kwani ukiwa na mtoto wa 20 years huwezi zaa surely? Congrats D. Na Miss Judy akasema mi ni maid wake, ni ukweli tuko 5 months pregnant. Spring of Peace akasema congratulations and like gospel musician. Na huyu anampinga ama anamcriticize Guardian Angel ambaye pia yuko katika mahusiano na Esther Musila ambaye pia ni mzee kidogo kumliko Guardian Angel pale. Mpenzi Ndege akasema mimi ni 25 but last hii ni wa month. Na Doris akasema hata wa 49 wamepata watoi wengi. Descarlet hiyo haijarishi kuwa na mtoto wa 20 years. Rachel Lakeza akamalizia na kusema siku hizi hadi mtu akona 45 anazaa, it's not a big deal if you are healthy and fertile you can. Na wacha tusome another one. Lydia Keiro akasema she's not past menopause ndio akose kuzaa, it's possible to have more babies, more babies. So ukiangalia vyema kabisa, kuna mafans ambao wameweza kupokea hizi habari vyema kabisa na kusema kwamba she's very fertile na hajafika menopause ndiposa ameweza kupata mtoto pale. Na kupata mtoto inaonyesha kwamba yenyewe wameamua kustamp their relationship na mahaters wakae kando. Guys, what's your comments about Diana Dee mkewe VJ Patelo kudisclose kwamba she's pregnant?